Kwa majina anaitwa ndugu Isaya Shekifu, ni meneja wa Bima Afya mkoa wa Arusha. Bima Afya kwa wote kwa sababu kuu tatu. Kama tunavyofahamu, ili wananchi wapate huduma, hamna mwananchi ambaye anafahamu ataugua saa ngapi. Lakini pia tunafahamu vipato vyetu, tunafahamu utaratibu wetu wa maisha. Kwa lazima mwananchi akate bima ya afya. Ndio maana ya huo umuhimu. Lakini pia unapokuwa na bima afya kwa wote, unakuwa na usimamizi mzuri wa huduma za afya. Tunafahamu swala la afya ni swala la muhimu. Kwa unapokuwa na mfumo, unakuwa na urahisi wa kuweza kucontrol na wananchi wanapata hizo huduma sahihi. Lakini jingine ni kuongeza kipato. Leo hii tukianza na hii bima afya ya wote, ina maana kila mwananchi, huyu mfanyabiashara mdogo akiwa na bima afya akipata magonjwa hata kula ule mtaji, kwa sababu atakuwa tayari ana uhakika wa bima afya. Lakini leo vituo vitaongeza kutoa huduma, watu wataajiriwa. Lakini leo hii tutakuwa na uhakika wa matibabu, serikali itapata fedha, lakini vituo vitapata fedha, na kwa ujumla wake huduma za afya zitanufaika. Lakini hata kwenye malengo ya dunia sasa, yale malengo ya milenia, nchi inapimwa kuendelea kiuchumi kwa kuwa na uhakika wa wananchi kupata hizo huduma za afya. Kwa sisi tukienda huko, ina maana hata dunia inazidi kutambua kwamba Tanzania inazidi kukua kiuchumi kwa sababu wananchi wake wana uhakika wa kupata matibabu. Mpaka sasa tunavyozungumza ni 15% tu ya Watanzania. Tuna maana Watanzania milioni 9 peke yake ndio wanaopata huduma za bima afya. Katika hawa 8% ni NHIF, 6% ni ule mfuko wa afya ya jamii, 0.3% ni ule utaratibu wa SHIB kupitia NSSF, na 1% tu ndio wananchi ambao wako kwenye sekta binafsi. Kwa unaweza ukaona katika wananchi milioni 61 kwa sensa ya mwaka jana ni watu milioni 9 tu wako kwenye utaratibu. Kwa hatuna jinsi, na ni maelekezo ya serikali na ni utaratibu wa serikali kuhakikisha hiyo namba inaongezeka ili uchumi uweze kuboreka. Tumependekeza kila mwananchi apate huduma ya afya. Kwa tutakuwa na skimu kubwa tunaita skimu ya bima afya ya serikali ambayo au ya umma, ambao watumishi wa serikali wao wataendelea kupata huduma kama tunavyopata sasa. Lakini pia tutakuwa na skimu ya binafsi ambao tutakuwa na watumishi wa sekta binafsi walioko rasmi na wale watumishi wa sekta binafsi wasio rasmi. Kwa kifupi, mswada huu kila Mtanzania ataenda kupata nafasi ya kujiunga. Tunajiungaje? Wale walioajiriwa tutakuwa na michango ya 6% ya mishahara yetu kama tunavyofahamu kwa sasa, lakini wale ambao hawako kwenye sekta rasmi kutakuwa na viwango pendekezwa ambavyo tutatangaziwa hapo baadaye kila mwananchi. Lakini serikali ilichokifanya ni kwamba huyu mwananchi wa chini kabisa ambaye hana fedha, serikali itamtambua kupitia taratibu za serikali kama TASAF na taratibu nyingine, huyu atalipiwa na serikali. Wale wananchi wenye kipato kidogo tutawatengenezea kitita chao cha mafao cha jamii ambacho kitawezesha kupata huduma zote na watalipia kiasi kidogo. Na wale ambao wako kwenye sekta rasmi basi watalipia kiwango ambacho kitakuwa kiwango pendekezo. Na viwango hivi sasa vitamsaidia mwananchi kupata huduma zote za matibabu, kuanzia kumuona daktari, vipimo vyote, dawa, operation pamoja na zile huduma nyingine za afya. Dunia nzima sasa hivi mwananchi hawezi kutibiwa bila kuwa na bima ya afya. Kwa tutakapoingia wengi, ina maana hivi viwango vya uchangiaji vitashuka, sababu msingi wa bima afya ni uchangiaji. Mnapokuwa wengi, basi kiwango unacholipia au premium inakuwa ni ndogo. Kwa itatuwezesha wananchi wengi kufanikiwa. Kama tunavyosema, bima afya kwa wote ni lazima dunia nzima. Ili uweze kuleta ulazima, huwezi kuwakamata watu. Kwa hiyo tunafungamanisha huduma. Kumbukeni, ulikuwa huwezi kupata laini ya simu bila kuwa na NIDA. Wametengeneza NIDA ili wapate laini za simu. Kwa hiyo tunavyokwenda tutafanya hivyo hivyo. Mwezi wa 7 tutaanza na huduma kwa mfano za wageni wanaokuja ndani ya nchi. Hizi ni lazima mtu awe na bima afya. Wanafunzi wote wa vyuo vikuu lazima wawe na bima afya. Then mwaka 2026 tutakuja kufungamanisha huduma nyingine. Kwa mfano, mtu atakayekuwa na leseni ya biashara atapaswa awe na bima afya. Leseni ya udereva utapaswa uwe na bima afya. Ukikata bima ya afya, bima ya chombo chako cha usafiri, utatakiwa uwe na bima afya uweze kupata. Kwa kwenda hivyo na wananchi kuelekezwa na kupewa elimu, tutajikuta wote kwa pamoja tunakwenda na tunapata kuwa na hii bima ya afya. Kwa sasa serikali ipo kwenye mchakato wa kupeleka mswada wa bima afya kwa watu wote. Kama mambo yatakwenda vizuri, tunategemea basi tarehe 1 mwezi wa 7 mswada huu utaanza kutumika na wananchi watapata huduma za bima ya afya. Kwa kipindi cha miaka 7 iliyobaki, basi tunategemea itakapofika mwaka 2030 wananchi wote watakuwa wamejiunga na utaratibu. Kwa rai yetu wananchi wajiunge. Ukijiunga tunakuwa na kitu kwenye bima tunaita fungamanisho la kijamaa, social solidarity. Wengi tunaingia, kwa wale ambao watalipia hawataugua watawachangia wale wanaougua. Matibabu kama kusafisha damu, dialysis, kwa mara moja ni 250,000, kwa wiki ni 750,000 tunakupatia.
Lakini wewe mchango wako uliolipa, tunafahamu michango tunaolipia 100,000 kwa mwaka. Wakati ukienda mara moja tu umetumia 250,000. Zile fedha nyingine na maana zinatoka kwa wenzako ambao wanalipia lakini hawaugui. Kwa hiyo tutaenda kwa utaratibu huo. Kwa hiyo tuwape uhakika kama serikali tumeshatengeneza miundombinu, vituo vipo, vipimo vipo. Tunachohitaji sasa hivi ni wananchi kuhamasika walipie, ili tuwe na fedha sasa za kuendesha na kuhakikisha zile huduma zote ambazo yeye zilikuwa zinalipiwa nusu au hazilipiwi zinarudishwa, zinaendelea kulipiwa na serikali ili mwananchi aweze kuzipata. Huu mpango unatekelezwa na Wizara ya Afya. Sisi NHIF ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, lakini serikali inafanya kazi kwa ujumla wake.